بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، ففي صحيح مسلم رحمه الله تعالى عن جندب بن عبد الله البجلي رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من قتل تحت راية عمية يدعو عصبية أو ينصر عصبية فقتلة جاهلية، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu zangu Waislamu, katika Jumaa ya leo insha Allah Taala tunapenda kuzungumza nanyi Waislamu jambo la msingi sana katika wakati huu tuliokuwa nao, na jambo hili tunalizungumza kama tahadhari na kukemea na kukanya kwa wale ambao wamejisahau katika jambo hili, wakalizungumza bila ya kuona haya, wakalifanya, bali wakawashawishi watu wengine kulifanya jambo hili. Jambo ambalo tutalizungumza leo ndugu zangu ni tahdhirul bariya min mafasidi wa adrari al-unsuriyya, kuwatahadharisha viumbe kutokana na mafsada na madhara ya ubaguzi. Tahdhirul bariya, kuwatahadharisha viumbe min mafasidi wa adrari al-unsuriyya, kutokana na mafsada na madhara ya ubaguzi. Ndugu zangu Waislamu, imekuwa mara nyingi katika minasaba mbalimbali mkisomewa nyinyi khutbatul haja, khutba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ufunguzi wa mazungumzo yake. Hata leo hii katika kisimamo changu hichi kwenye membari hii nimeisoma khutba hii, khutbatul haja, khutba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambayo imekusanya ndani yake ujumbe mzito na misingi mikubwa ya dini. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiyakariri haya maneno katika mazungumzo yake kwa sababu ya maslahi yaliyokuwa ndani ya maneno hayo. Sasa katika hii khutbatul haja ambayo tuisoma sisi kila mara na maduati mbalimbali wanaisoma, mashekhi mbalimbali, Waandishi wa vitabu wanaiandika. Miongoni mwa maneno yaliyomo katika khutbatul haja ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ayati za Qur'ani, aya za Qur'ani. Miongoni mwa aya hizo ni aya ya kwanza kabisa katika Suratun Nisa, na mazungumzo yetu yatatia nanga kwenye aya hii, yataanza hapa na mzunguko wa mazungumzo yetu kwa ujumla wake yatamalizikia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu, watu wote kwa ujumla wao, muslimuhum wa kafiruhum, muislamu wao na kafiri wao, bali hata yule ambaye hajinasibu na mila yoyote, mpagani, anaingia katika wito huu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, muogopeni Mola wenu mlezi, Mola ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja. Wanasema ahlu tafsir, nafsi iliyokusudiwa hapa katika aya hii ni Adam alayhi salam. Alladhi khalaqakum min nafsin wahida, muogopeni amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja, na ni nafsi ya Adam alayhi salam. Wa khalaqa minha zawjaha, na akamuumba kutokana na hiyo nafsi moja mkewe Hawa alayha salam, aliumbwa kutokana na Adam alayhi salam akitokea ubavuni mwake. Kwa hivyo kadhalika mumuogope Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amemuumbia Adam mkewe kutokana na nafsi yake, kutokana na yeye. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na muogope Allah subhanahu wa ta'ala ambaye mnaomba kwake. Wal arhama ay wattaqul arhama, na ziogopeni damu na uogopeni undugu wenu. Inna Allaha kana alaykum raqiba, haika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa juu yenu ni mwenye kuchunga. Wattaqullah inna Allaha kana alaykum raqiba, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah tabaraka wa ta'ala amekuwa juu yenu ni mwenye kufuatilia na kuchunga. Qala ahlu tafsir rahmatullahi ta'ala alayhim, wamesema wanawachuoni wa tafsiri wakitafsiri aya hii katika suratu Nisa aya ya kwanza, fa fil ayati alkarima tadhkirun lana bi aslina wa anna kulla an-nasi ya'uduna lil abawayn Adam wa Hawa fahum abna'u rajulin wahidin wa imra'atin wahidatin walakinnahum ba'da zamanin tawilin tafarraqu fi awtanihim واختلفت alwanuhum wa a'raquhum. Wanasema wanawachuoni wa tafsiri kwenye aya hii, fa fil ayati alkarima, ndani ya aya hii tukufu, tadhkirun lana, kuna ukumbusho, tunakumbushwa sisi Waislamu, bi aslina, tunakumbushwa asili yetu tulikotokea, wa anna kulla nasi yauduna lilabawain, na kwamba hakika watu wote wanarejea asili yao kwa wazazi wawili, kwa wazee wawili, Adam wa Hawa. Wawili hao ni Adam na mke wake Hawa. Sasa wanasema ahlul ilm rahmatullahi ta'ala alayhim, fahum abna'u rajulin wahidin, na hao wanadamu ni watoto wa mtu mmoja, wa mra'atin wahidatin, na ni watoto wa mwanamke mmoja. Wanadamu ni watoto wa mwanaume mmoja, kadhalika ni watoto wa mwanamke mmoja, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hile katika surati An-Nisa amelisema hilo, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akawatawanya Kupitia wawili hao Adam na Hawa, wanaume wengi na wanawake wengi. Naam, asli ya wanadamu wametawanyika na wamezalikana kutokana na Adam alayhi salam na mkewe Hawa alayhi salam. Kwa hivyo wanasema wanadamu ni watoto wa mwanaume mmoja, kadhalika ni watoto wa mwanamke mmoja. Lakinnahum ba'da zamanin tawilin, lakini hawa wanadamu hawa baada ya kupita zama ndefu, tafarraqu fi awtanihim, walitawanyika katika miji yao, wakhtalafat alwanuhum, na kutokana na ule uzao ulivyokuwa unakwenda zikatofautiana rangi zao. Hawa wakawa weusi, wale weupe, hawa maji ya kunde, hawa wenye nywele laini, wale wenye nywele ngumu, wakabadilika katika rangi zao na miili yao, wa a'raqihim, na asili zao. Lakini ukichunguza kitovu chao ni asili moja. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Enyi watu, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekuumbeni nyinyi wote kutokana na nafsi moja, Adam alayhi salam, wa khalaqa minha zawjaha, na akamuumba kwa nafsi hiyo mke wake Hawa alayha salam, ametokana na Adam. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akawatawanya akawatoa kupitia hizo nafsi mbili wanaume wengi na wanawake wengi. Ulimwengu ukajaa watu kwa sababu ya Adam na Hawa. Muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa juu yenu ni mwenye kuwafuatilia. Aya hii na maneno niliyosoma ya wanawachuoni yanatukumbusha asili yetu tulikotoka na sisi ni nani, na sababu ya kutoka kwetu sisi sote ni nani. Lizingatie hili, lina maana kubwa, tutalihitajia huko mbele katika khutba yetu. Bal inna Allah tabaraka wa taala fi kitabihi alkarim yuakkidu ala hadhihi alhaqiqa, bali Allah subhanahu wa ta'ala ukisoma kitabu chake Qur'an kwenye aya mbalimbali anazidi kutilia mkazo uhalisia huu, uhalisia wa mwanadamu. Wa hiya anna almufadala bittaqwa la bighairi dhalik. Hakika yenyewe ni ipi? Hakika ambayo Qur'ani inaithibitisha ni kwamba watu wote asili yao ni moja na hakuna kufadhilika baina yao, hakuna ubora baina yao isipokuwa kwa takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na si kwa jingine. Ucha Mungu peke yake ndio ambao unatofautisha baina yetu. Ukisoma katika suratul Hujurat ile aya 13, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Hebu isikilizeni aya hii ndugu zangu Waislamu. Ya ayuhan nas, enyi watu, wanaitwa watu wote hapo, wanaingia watu wote, kila yenye sifa kwamba, kila mwenye sifa kwamba yeye ni mtu anaingia hapa. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, haika sisi tumekuumbeni nyinyi watu kutokana na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Aya hii katika suratul Hujurat inayarudia yale yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyasema katika suratul Nisa. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, na tukakufanyieni nyinyi mataifa na makabila. Allah subhanahu wa ta'ala akayaweka mataifa mbalimbali, mabara ya kila aina. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, na tukakufanyieni nyinyi mataifa na makabila mbalimbali. Lengo ni nini? Litaarafu, kwa ajili mjuane.
Haya ndiyo malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuyagawanya mataifa. Ikawa kuna taifa la Afrika, kuna taifa la Ulaya, mataifa ya Amerika, taifa la Asia na mfano wa hayo. Kadhalika makabila, kuna makabila mbalimbali. Sisi hapa Tanzania inapigwa mfano kwamba tuna makabila mengi sana, zaidi ya makabila 100, na kila kabila linazungumza lugha yake. Allah subhanahu wa ta'ala amelifanya jambo hili kwa lengo moja tu, litaarafu, ili mfahamiane tu, na wala haina maana haya makabila yameletwa kwa ajili ya watu kudharauliana na kufanyiana kejeli na kudogoshana, ikawa watu wanavimbiana kwa sababu ya makabila. Yule ambaye kabila lao ni kubwa, labda lina uwezo, lina watu wengi, lina viongozi wengi, ikawa anawatambia wale ambao vikabila vyao ni vidogo, labda watu wao ni watu duni au ni watu maskini, wakulima tu, wafugaji, wanakaa mashambani, ikawa watu wanavimba kwenye makabila hayo madogo. Haya siyo malengo. Malengo ya kuletewa makabila na mataifa ni kwa ajili tufahamiane, ili shughuli za ulimwengu zipate kwenda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna akramakum inda Allahi atqakum, wallahi hakika mtukufu wenu nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mcha Mungu wenu. Baina ya watu hawa wa mataifa mbalimbali, baina ya watu hawa wa makabila mbalimbali, aliye bora si kwa taifa lake. Hata kama wewe kwa ujinga wako kamsifia, si mchezo wazungu bwana, wazungu watu wa mbali bwana, wameenda wale. Huo ni ujinga wako tu, ukamsifia mtu kwa uzungu, au mwingine ukamkandamiza. Waafrika bwana, Waswahili watu wa njaa, Waswahili watu wa matatizo, ukaamua kuwaponda Waswahili kwa sababu ya uswahili wao, basi ujue kwamba umeruka patupu, ulipokwenda sipo. Mtu hawi bora kwa sababu ya taifa lake, wala kwa sababu ya kabila lake, wala hawi dhalili bwana akawa mtwana eti kwa sababu ya taifa lake na kwa sababu ya kabila lake. Hizo ni fikra potofu za watu waovu. Fikra sahihi, msimamo wa sawa kwa Waislamu, na Muislamu uchukue msimamo huu, inna akramakum inda Allahi atqakum, wallahi hakika mtukufu wenu muheshimiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mcha Mungu wenu aliye juu zaidi katika at-taqwa. Hiyo ni aya ndani ya Qur'an katika suratul Hujurat. Bal an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam akada ala hadhihi al-haqiqa, si Qur'ani tu, bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametilia mkazo uhalisia huu fi hajjatil wadaa, katika hija yake pekee aliyohiji Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inaitwa hija ya kuaga. Aliwahutubia masahaba zake katika hija ile kwenye maeneo mbalimbali. Aliwahutubia katika viwanja vya Arafat, na hutuba ile inafahamika, lakini pia aliwahutubia tena katika viwanja vya Mina fi ayami tashriq, katika yale masiku matatu ya kuchinja na kuanika nyama, ayamu aklin wa shurbin, yale masiku ya kula na kunywa, wa dhikrillahi subhanahu wa ta'ala wa shukri, na ni masiku ya kumtaja Allah na kumshukuru, ayamu tashriq, masiku yanayofuatia Eidul Adha, mnayafahamu nyinyi. Katika masiku haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitoa hutuba nzito vile vile, na wanasema ilikuwa ni siku ya pili min ayami tashriq, yaumun thani min ayami tashriq, alizungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. At-tabi'i al-jalil al-muhaddith an-nihrir Abu Nadra al-Abdi al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi, mwanawachuoni mkubwa wa kitabi'in, mwanawachuoni mkubwa wa hadithi, akiitwa Abu Nadra al-Abdi al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema hadathani man sami'a khutbata an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi wasati ayami at-tashriq. Abu Nadra anasema alinisimulia mimi yule ambaye alimsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam khutba yake katika yale masiku ya ayami tashriq, Masiku ya katikati, nayo ni siku ya pili, na aliyemsimulia ni sahaba mtukufu Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu. Baadhi ya riwaya zimebainisha kwamba aliyesimulia tukio hili kwa wingi ni Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu. Wa Abu Nadra rawa alhadith an Jabir, na Abu Nadra anatajwa kwamba amezipokea riwaya kadhaa kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ayuha nnas, sikiliza maneno haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ayuha nnasu inna rabbakum wahidun wa inna abakum wahidun ala la fadla liarabiyyin ala ajamiyyin wala liajamiyyin ala arabiyyin wala ahmara ala aswada wala aswada ala ahmara illa bittaqwa. Almizanu alhaqiqi fi alislam. Anasema Mtume alayhi salam, enyi watu, tambueni hakika Mola wenu mlezi ni mmoja, Allah subhanahu wa ta'ala, khaliqus samawati wal aradhin. Lakini pia tambueni hakika baba yenu nyinyi ni mmoja, Adam alayhi salam, wote asili yenu mnatokea kwake. Ala, tambueni Waislamu, la fadla liarabiyin, hakuna fadhila yoyote, hakuna ubora wowote kwa Muarabu, ala ajamiyin, juu ya Muajemi, juu ya asiyekuwa Muarabu. Yani Muarabu hawezi kuwa ni bora kwa ule Uarabu wake juu ya Waajemi wa Afrika na wengineo wasiokuwa Waarabu, la hasha. Wala liajamiyin, wala hakuna ubora wowote kwa mtu Muajemi, ala arabiyin, kwa aliyekuwa Muarabu, hakuna ubora wowote. Wala ahmara, katika baadhi ya riwaya imekuja wala abyada, wala hakuna ubora wa mtu mweupe ala aswada, juu ya mtu mweusi, ukajiona bora wewe kwa sababu ni mweupe, kwa sababu una nywele laini, ukajiona bora mbele ya Mwafrika ukimtazama na ule weusi wake na kile kipilipili alichokuwa nacho. La, wala hawi bora mweupe juu ya mweusi, wala aswada, wala hawi bora mweusi ala ahmar, juu ya mweupe, illa bittaqwa, isipokuwa ni kwa ucha Mungu, kwa takwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa rangi wala kwa matabaka mliokuwa nayo. Yaqulu al-allamatu Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi kama fi sharhin lah ala Riyad as-Salihin. Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, shekhe wetu mkubwa huyu, anasema kama alivyoyaeleza haya katika sharhi yake ya Riyad as-Salihin, yaqul falaysa baina Allahi wa baina khalqihi silatun illa bittaqwa. Anasema rahimahullahu ta'ala, hakuna baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na baina ya viumbe wake mafungamano yoyote, mahusiano yoyote isipokuwa kwa uchamungu. Allah subhanahu wa ta'ala, mahusiano yetu sisi na yeye ni kwa namna tunavyomcha na kumuogopa na kumuabudu, si kwa rangi zetu wala kwa miili yetu wala kwa makabila yetu wala kwa mabara tunayotoka. Hakuna mahusiano baina ya viumbe na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni kwa ucha Mungu. Yaqul Ibn Uthaymeen, thumma qal faman kana lillahi atqa kana min Allahi aqraba wa kana inda Allahi akram. Basi yule ambaye amekuwa ni mcha Mungu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo amekuwa ndio wa karibu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali amekuwa ndio mtukufu zaidi kwa Allah na muheshimiwa. Idhan, shekhe anasema hivyo basi, la taftakhir bimalik, kama mambo yako hivyo basi usijifakharishe kwa mali yako, wala bijamalik, wala kwa uzuri wako, wala bibadanik, wala usijifakharishe mbele za watu kwa ajili ya mwili wako. Una mwili mkubwa, mifupa migumu, bouncer wewe, mtu wa miraba minne. Usijifakhiri kwa watu kwa sababu ya mwili wako, wala biauladik, wala usijifakharishe kwa watu kwa sababu ya watoto wako, wala bikusurik, wala usijifakhiri wewe kwa watu kwa sababu ya majumba yako ya kifahari unayoyamiliki, wala sayaratik, wala usijifakharishe kwa watu kwa sababu ya magari yako ya thamani, wala bishai'in min hadhihi dunya abada, Asema rahimahullahu ta'ala, wala kwa chochote katika mambo haya ya kilimwengu kabisa usihadaike nayo ukajifakhiri kwa mambo haya juu ya wenzako. Innama idha wafakaka Allahu ta'ala littaqwa, kwa hakika si vinginevyo akikuwafikisha wewe Allah subhanahu wa ta'ala juu ya uchamungu, fahadha min fadlillahi alayka, basi jambo hilo ni katika fadla za Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Fahmadillah alayhi, basi mhimidi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya fadla hiyo. Ila akhiri kalamihi rahimahullahu ta'ala. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliweka misingi madhubuti ya kuporomosha jambo la ubaguzi. Kuna baadhi ya mambo yalikuwa yamezoeleka pia kwa Waarabu katika zama za jahilia, ni mambo ya kibaguzi, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ubaya wa jambo hili aliyabatilisha mambo hayo kwa vitendo, akiwaonyesha ahlul jahiliya kwamba Uislamu umekuja na mila ya umoja na mshikamano. Mambo ya kibaguzi hayana nafasi katika Uislamu. Mambo haya aliyafanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa vitendo. Wanasema ahlul ilm, bal hatta fi babi nikah, bali katika milango ya kuoana, katika milango ya ndoa, abtala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma kana mashhuran inda al-arabi fi jahiliyatihim. Hata katika mambo ya ndoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyabatilisha yale mambo ambayo Waarabu walikuwa wameyazoea katika ujahilia wao, walikuwa na mambo yao wameyazoea ya kibaguzi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyabatilisha mambo hayo kwa vitendo. Katika mambo waliokuwa nayo Waarabu katika zama za jahilia ni kuto kumuozesha mtu aliyekuwa chini yao kinasaba. Huwezi kupata binti ambaye nasaba yake ni tukufu kuliko ya kwako, au wewe mwenye nasaba tukufu kama ni kijana, huwezi kwenda kuoa kwenye familia ambayo nasaba yao iko chini. Huu ulikuwa ni utaratibu wa kawaida wa Waarabu katika zama za jahilia. Sasa katika Sahihi Muslim min hadithi Fatima binti Qais, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyebatilisha mambo hayo. Katika Sahihi Muslim hadithi inayosimuliwa na Fatima bintu Qais, mnamfahamu Fatima bintu Qais, imra'atun arabiyatun qurashiyya, ni binti wa Kiarabu, sio Muarabu tu, Mquraish, ni mtoto kindakindaki katika mji wa Makka, watoto wa mjini Makka pale, Waarabu wote wanawaheshimu Makuraishi kwa sababu ni kabila adhim baina ya makabila ya Waarabu. Sasa Fatima bintu Qais alipewa maagizo na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kupewa talaka na mumewe, talaka tatu, na kumalizika eda yake. Kuna watu mbalimbali walikuja kumchumbia, wakina Muawiya na wenzake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamshauri Fatima binti Qais akimwambia, inkihi Usama ibn Zaid, ewe Fatima, kubali kuolewa na Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid baba yake ni Zaid ibn Haritha, maula Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zaid ibn Haritha alikuwa ni mtumwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwacha huru. Huyu Zaid ibn Haritha ndio aliyemzaa Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhuma. Hawa asili yao walikuwa ni watumwa. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamshauri binti wa Kikuraishi Bon Town, amwambia olewa na Usama ibn Zaid. Wewe Mkurashia utaolewa na mtumwa huyo aliyeachwa huru Usama ibn Zaid, kwa sababu asili ya baba yake alikuwa ni mtumwa. Anasema Fatima, fakarihtuhu, mimi nikamchukia Usama, sikupenda kuolewa na Usama ibn Zaid. Wanataja wanawachuoni sababu, miongoni mwa sababu shuraha wanasema ni kwa sababu ya ule utumwa wake, hakupenda hilo, na yeye ni binti wa mji, au ni kwa sababu ya weusi wake, kwa sababu alikuwa na rangi nyeusi Usama ibn Zaid. Kwa hiyo hakupenda, asema fakarihtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam faaada alaiha, Mtume akarejea akimsisitiza, ankihi Usama ibn Zaid, Kubali kuolewa na Usama ibn Zaid. Anasema Fatima, fanakahtuhu, baadaye nilikuja nikamuoa. Fawajadtu minhu khairan kathira, nikakuta mimi kwa Usama ibn Zaid khairi nyingi kiasi ambacho wanawake wengine katika mji wa Madina walinionea kijicho, ule wivu wa maendeleo, walitamani na wao wangekuwa na mume kama ule wa kwangu. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiyabatilisha mambo ya kibaguzi kwa vitendo. Bali mnafahamu historia nyinyi, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam zawaja ibnata ammatihi Zainab binti Jahsh li Zaid ibn Haritha. Nyinyi mnafahamu historia kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuozesha binti wa shangazi yake, binti wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ni Zainab binti Jahsh ummul mu'minin. Mume wake wa kwanza alikuwa ni Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha aliyekuwa maula Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliyekuwa mtumwa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alimuozesha binti wa shangazi yake Zainab binti Jahsh, kwa sababu mama yake Zainab akiitwa Umaima binti Abdul Muttalib ibn Hashim, na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Kwa hivyo Umaima ni shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanazaliwa na baba yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umaima akamzaa Zainab. Zainab ni kindakindaki, mtoto wa Kikuraishi, kindakindaki, ana damu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuozesha kwa Zaid ibn Harith ambaye alikuwa ni mtumwa wake aliyemwacha huru. Hii ni mifano ambayo ahlul ilmi wanaitoa kwamba Uislamu unapiga vita ubaguzi kwa vitendo. Ayuha almuslimuna ibadallah, al-unsuriyya wal-asabiyya laysat laha makanun fi dini al-islami. Fahamu ndugu zangu Waislamu, ubaguzi, mambo ya ukabila hayana nafasi yoyote katika dini yetu ya Uislamu. Alislamu dinul wahda wal ulfa wal mahabba. Uislamu wetu ni dini ya umoja, ni dini ya kushikamana, ni dini ya mahabba lillahi subhanahu wa ta'ala. Mambo ya kibaguzi hayana nafasi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in wa ba'd. Bali ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadhara min al-unsuriyya ashad at-tahdhir. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameutahadharisha ubaguzi kwa tahadhari za hali ya juu kabisa, kwa maneno makali kabisa, akilikataza jambo hili. Mfano hadithi niliyoisoma mwanzo wa khutba yangu, hadithi ya Jundub ibn Abdullah al-Bajali radhiyallahu ta'ala anhu katika Sahih Muslim, yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man qutila tahta rayatin immiyya, yoyote atakayeuawa chini ya bendera ya upotevu. Rayatun immiyya ni rayatu dalal, ni bendera ya upotevu, akaingia kwenye vita ambavyo havina haki yoyote wala maana yoyote. Man qutila tahta rayatin immiyya, yoyote atakayeuawa chini ya bendera ya upotevu, yad'u asabiyatan, akawa analingania katika ubaguzi, au yansuru asabiyatan, au anautetea ubaguzi. Yoyote atakayekufa kifo kama hiki akiwa ni mtu mbaguzi, analingania ubaguzi, ima wa rangi au ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa miji na mengineo katika mambo ya kibaguzi, asema Mtume alayhi salam, faqitlatun jahiliya, basi kifo chake huyo ni kifo cha kijahilia. Mfano wa hadithi hii katika Sahih Muslim vile vile ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu. Anasimulia Jabir tukio kubwa, anasema kunna ghuzatan, tulikuwa sisi tumetoka safari ya kivita, Ni kikosi cha jeshi, tumetoka kuelekea vitani. Fakasaa rajul min almuhajirin rajulan min alansar, mtu mmoja katika muhajirin akampiga sehemu ya nyuma, sehemu ya mgongo mpaka kwenye makalio. Mtu mmoja katika muhajirin akampiga sehemu ya nyuma mtu mmoja katika ansar. Lilitokea hilo wakiwa safarini wanaelekea vitani mwaka wa 6 Hijiria, tukio hili lilitokea. Mtu mmoja katika muhajirin akampiga mwenzie nyuma yake, ima alimpiga kwa mkono au kwa mguu, ima alimpiga ngumi au alimpiga teke. Ikawa muhajir kampiga mtu wa ansar, yakatokea mapigano pale. Anasema Jabir, faqala al-ansari, akasema yule kijana wa kiansari, ya lal ansar, enyi maansari wenzangu. Akapiga mayowe akiwaita watu wake wa kabila lake, watu wa mji wake, wakaja mbio. Waqala almuhajiri, na akasema huyu kijana wa kimuhajirin alipoona kundi sasa la maansari linamjia mbio kumnusuru jamaa yao, naye akasema ya lal muhajirin, enyi watu wa kimuhajirin, ndugu zangu njoni. Muhajirin nao wakaja mbio kumtetea ndugu yao. Riwaya inasema fasamma'aha Allahu rasulahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah akamsikilizisha yale maneno mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akasikia ule wito walikuwa wakiitana Ansar na Muhajirin. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ma hadha, ni jambo gani hili mnalifanya? Ma balu da'wa al-jahiliya, akaongeza maneno haya, kulikoni mnaleta wito wa kijahilia? Ma balu da'wa al-jahiliya, kulikoni masahaba zangu mnaitana kwa wito wa kijahilia, mnabaguana? Ndipo hapa sasa akazungumza maneno mashuhuri ambayo wengi mnayasikia, akasema da'uha, uacheni huo ubaguzi huo, uacheni. Fa innaha muntinatun, kwani hakika huo ubaguzi ni uvundo unaonuka. Ubaguzi unanuka pengine kuliko mayai visa, ni uvundo. Da'uha fa innaha muntinatun, uacheni huo ubaguzi, kwani hakika ubaguzi huo unanuka. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kusoma hizi nukuu chache na nimeziwacha nyingi, napenda kuwatahadharisha ndugu zangu Waislamu na viashiria vyote vya ubaguzi. Wa an nakuna yadan wahidan fi dinillah, na sisi tusimame mkono mmoja katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, saidianeni Waislamu katika wema na uchamungu nyote kwa pamoja, na wala msisaidiane katika madhambi na uadui. Miongoni mwa maana ya madhambi na uadui ni watu kusaidiana kwa mirengo ya ukabila na ubaguzi, au ikawa hawasaidiani kwa sababu si watu wa kabila moja, si watu wa mji mmoja, si watu wa taifa moja. Ikawa fikra zao za kusaidiana kuwa pamoja ni kwa sababu ya ubaguzi na makabila waliokuwa nayo. Ittaqullaha ya ibadallah, muogopeni Allah enyi waja wa Allah. Uislamu umetufunza adabu za kuishi pamoja na tofauti zetu za makabila, na tofauti zetu za rangi, tofauti za miji na mabara. Mambo hayo kwetu si ya msingi. Maadamu tuko pamoja katika dini ya Allah, sisi ni wamoja. Tutaoleana, hawa watakuja kuoa kwetu, sisi tutakwenda kuoa kwao. Tutashirikiana katika furaha, katika misiba, tutasaidiana katika dhiki mbalimbali. Wenzetu wakiumwa tutapambana nao bila kuangalia kabila gani. Hatuhitaji vyama vya ukabila sisi ili tusaidiane, kwamba hichi ni chama cha Wachaga, hichi ni chama cha Wapare, chama cha Wanyakyusa, chama cha Wazaramu. Eti kwa kupitia vyama hivyo vya ukabila ndio wagonjwa watasaidiwa wakiumwa, au kuzikana, ikawa watu wanazikana kwa ukabila na ukanda, na kama si katika wao, si kabila lao, wala hutoki kwenye kanda yao, hutaupata ule msaada ambao anampa mtu wa kabila yake. Da'uha fa innaha muntina, acheni jambo hilo, Huu ni uvundo, unaharibu dawa, unaharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maal asaf, kwa masikitiko makubwa, wakati Uislamu unalingania jambo hili la umoja na kupiga vita ubaguzi, hii ni dawa ya Kiislamu toka huko kale na hata milele. Dawa ya Kiislamu iko hivyo. Ukisoma Qur'ani iko hivyo, ukisoma Sunna ziko hivyo. Huwezi kubadilisha wala huwezi kuukwepa ukweli kwamba ubaguzi hauna nafasi katika Uislamu kabisa. Leo pana watu wanasimama kulingania ubaguzi katika miji yetu, na nitashangaa mimi watu hawa wanawapata wafuasi, tena katika hawa wafuasi ni Muislamu. Yani Muislamu ukawa nyuma ya watu ambao wanalingania ubaguzi, kulingania rangi, wanalingania umji, wanalingania kuhusu visiwa, huyu ni wa kisiwani, huyu wa mchangani, huyu ni wa bara. Pana mazungumzo hayo katika miji yetu kwa sasa kwa asilimia kubwa sana, bali mazungumzo haya yamefikia level ya nchi. Wako watu wanaobagua mpaka watu katika viongozi wakuu wa nchi. Wallahi alazim, nyinyi mnafuatilia habari, nimesikia baadhi ya maneno, nilisikia clip moja anazungumza mmoja katika wanawasiasa, mazungumzo mabaya kabisa ambayo sisi kwa mizani ya Kiislamu hatuyakubali, hata akayazungumza nani, hata akizungumza leo shekhe wetu mkuu wa nchi akayazungumza mazungumzo yale, hatuwezi kuyakubali kwa sababu ya mizani ya Kiislamu. Amezungumza ubaguzi kwa mustawa wa kumbagua kiongozi mkuu wa nchi. Hivi mnajua madhara ya jambo hili? Mtu ambaye ameshika uongozi katika nchi ndiyo kielelezo cha taifa hilo, bali ndiyo kufuli ambayo imezuia mambo kwenye taifa hilo. Unapoanza kumbagua kiongozi mkuu wa nchi mathalan, alafu na sisi wa Tanzania chini yetu kuna zaidi ya makabila 100. Hivi unadhani hii mbegu inakwenda wapi ikiwa kiongozi mkuu wa nchi atabaguliwa kwa eneo alilotoka kwamba ni mtu wa visiwani? Huyo bwana anazungumza hivyo, mpumbavu tu, kwamba si mtu wa huku bara, huku tuliko sisi huku utadhani huku ni peponi, huku bara ni kwenye pepo na kule ni motoni. Kwa sababu tu rais huyo sio mtu wa bara, ni mtu wa visiwani, abaguliwe kwa hilo. Haya mambo yanazungumzwa akiguswa kiongozi mkuu wa nchi. Hili ni jambo la hatari mno, na wanalizungumza wanawasiasa katika majukwaa ya kisiasa kwa maslahi tu ya siasa zao. Sasa inawezekana watu wajinga wakamsikiliza mjinga kama yule, wakampromoti mtu yule. Lakini anta ayuha muslim, lakini wewe Muislamu utakubali maneno haya, utayasapoti haya maneno? Na ubaguzi ukianza kwa viongozi wakuu wa nchi, ubaguzi huu utatembea mpaka huku chini kwenye kata na vitongoji. Tutaanza kubaguana sisi. Ayuha nasu ibadallah, mambo ya kuzungumza haya ni majitu ya bara kwa lugha za kejeli, na hii tabia wanayo watu wa pwani, watu wa mwambao wana tabia hii, watu wa visiwani wana tabia hii. Hilo pia kwao ni jambo baya, halikubaliki kusema hii ni mijitu ya bara, mijitu ya bara bwana, alafu na watu wa huku bara, vijitu vya pwani hivi, vijitu legelege bwana, vijitu vya pwani. Hizi lugha za matabaka ya bara na pwani ni lugha Uislamu hauzitaki. Na leo humu pana magengi yameundwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali, shughuli za kiuchumi, shughuli za kisiasa. Watu wanatafuta madaraka, watu wanatafuta fedha, wameunda mageng. Unaambiwa Chaga gang, Zaramu gang, sijui Sukuma gang, sijui Kwere gang. Mambo haya mageng gang yenu ya kijinga, ya kibaguzi, hayana nafasi katika dini yetu ya Kiislamu. Ayuha nasu ibadallah, wasia wangu kwenu, sisi Waislamu tuwe mfano wa kuwakataa wote ambao wanatubagua, hata kama ni katika mashehe. Maana wako baadhi ya mashehe wasiojielewa katika watu wa bid'a, pia wana lugha hizo za kibaguzi baguzi, lugha za upwani upwani na ubara. Da'uha fa innaha muntina, acheni jambo hilo, huo ni uvundo unaonuka. Ayuha nasu ibadallah, nikimalizia hutuba hii ambayo ni hutuba maalum kabisa kwenye jambo hili, limadha haraba alislamu al-unsuriya? Kwa nini basi Uislamu umepiga vita mambo ya ubaguzi? Wanasema ulama, tujadu al-adidu min al-asbab, pana sababu nyingi ambazo zimepelekea Uislamu ukapiga vita ubaguzi. Nitawatajia chache.
Miongoni mwa hizo ni kwamba wanasema ulama, innal asabiyata amilun min awamil alhadmi lid-din wal mujtama'. Ubaguzi ni kichocheo miongoni mwa vichocheo vya kuivunja dini na kuivunja jamii. Jamii inayobaguana haiwezi kuendelea. Jamii inayobaguana haiwezi kusimamisha dini. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni nyote ni waja wa Allah, kuweni ndugu. Udugu katika Uislamu ndio wenye kujenga dini, bali hata jamii. Watu wakibaguana katika jamii zetu hapata kwenda, hakuna huduma itasimama, hospitali zitasimama, mashule yatasimama, usafirishaji utasimama, viwanda vitasimama, kwa sababu sisi tumechanganyika makabila, tumechanganyika kutokea miji mbalimbali. Ubaguzi ukiingia, shughuli zitasimama, si dini tu. Na ndio maana hawa wanasiasa wajinga wenye kulingania ubaguzi, wao wenyewe hawajabaguliwa, wakiumwa wanakimbilia Ulaya. Sasa wale wazungu ni wajomba zako, wewe utakujua ulipotoka, asili yako, umetoka huko porini. Haya, hawa wazungu kwa Ulaya ambao wanakutibu ukiumwa, wanakusaidia, wamewapa uraia watoto wako, wale ni shangazi zako. Sasa una akili wewe mwenyewe, hukubaguliwa na watu ambao si asili yako, walikupokea wakakulea wakakuenzi, na watu wengine wako hapa lakini watoto wao ni raia wa nchi nyingine. Hamjabaguliwa, mmepewa mpaka uraia. Unakuja kuwabagua watu ndani ya nchi hii kwa kuanza na kiongozi wao. Huu ni uovu wa hali ya juu, usivumuliwe uovu huu. Mtu kama huyu, sisi Waislamu tuko dhidi na yoyote mfano wa huyu, wako wengi tu. Sasa ubaguzi ukiachiwa unavunja jamii na unakuwa ni atafriqi baina nnas, unagawanya baina ya watu. Bali ubaguzi unazingatiwa ni kizingiti cha kupinga da'wa za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, da'watul anbiya'i war rusul, dawa za mitume na manabii zilikuwa ni da'wa za kulingania umoja. Al-anbiya'u kanu yad'un ila al-wahda wal-ulfa wal-mahabba, manabii wa Allah wote walikuwa wanalingania udugu, umoja na kupiga vita ubaguzi. Sasa anayeleta dawa ya kibaguzi anapingana wazi wazi na da'watul anbiya na dawa ya nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jingine wanasema ahlul ilm, innaha khuluqun min akhlaqi ahli jahiliya, ubaguzi ni tabia katika tabia za watu wajinga kabla Uislamu haujaja. Wa annaha sababu lilqitali wal fitna, na hii iko wazi, na kwamba ubaguzi ni sababu ya mapigano na fitna. Wallahi alazim, kuna nchi nyingi zimeharibika hivi sasa, zimevunjwa, damu zimemwagika, amani imetoweka, mali zimepotea, nafsi zimeangamia, nchi zimefukarika, zimekuwa maskini kwa sababu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Hamsikii hayo? Vita vya makabila vimeangamiza miji na nchi, nchi za Afrika, Afrika hii ya Mashariki na Kati yametokea hayo katika baadhi ya nchi. Afrika ya Magharibi huko hali ni mbaya zaidi, bali katika nchi katika bara la Arabu, miji ya Sham na maeneo yake, watu wanauana kwa sababu ya ukabila. Ndio maana Uislamu unapiga vita ubaguzi kwa sababu ni sababu ya vita na fitna. Wa yaturithul karahiyya wal hiqd, na ubaguzi unaleta, unazalisha chuki na vifundo fi nufusi albashariya, katika nafsi za watu. Wewe hujawahi kubaguliwa shekhe, yawezekana unaona jambo la kawaida ukiwabagua wenzako kwa makabila yao, kwa miji yao, kwa rangi zao, ni kwa sababu hujawahi kuonja uchungu wa kubaguliwa. Hebu siku moja ubaguliwe, mtu wa kujibu jambo la kashfa, pengine na kunyima mke, umeenda kumchumbia binti yake kwa ajili ya kijana wako, alafu akatoa lugha ya ubaguzi, labda nyinyi watu fulani sisi hatuwaozeshi bwana, akataja kabila yako, ndio utajua ule uchungu, au akataja rangi yako au unakotoka wewe. Ubaguzi ni jambo linauma. Unawezekana ukaona jambo la kawaida kwa sababu hujawahi kubaguliwa, lakini wallahi yule aliyeonja kubaguliwa anajua uchungu wake. Nchi za Ulaya hapa, baadhi ya wachezaji wa mpira wanabaguliwa katika viwanja vya mpira kwa sababu ya weusi wake, anaonekana kama nyani. Watu wanamng'onga, wanakula ndizi kama jinyani hivi. Pana baadhi ya watu wanatoka nje ya uwanja, mwingine anahama klabu, mwingine anaacha pesa kabisa, wengine wanafanya vitendo vibaya, anawarukia mashabiki na kuwapiga. Maumivu ya ubaguzi ni makubwa, wallahi ni makubwa sana, labda hujawahi kubaguliwa. Na ndiyo maana mambo kama haya Uislamu haujayakalia kimya, umeyapiga vita kwa sababu yanaharibu jamii, yanaleta chuki na vifundo. Na kuna mengi ambayo wanayataja ahlul ilm kwamba ni sababu za Uislamu kupiga vita ubaguzi. Allah Allah ya ibadallah, na wahusia ndugu zangu Waislamu, tahdhirul bariya min mafasidi wa adrari al-unsuriyya, tuwatahadharishe viumbe, tuwatahadharishe Waislamu wenzetu na watu wote, hata kama si Waislamu. Ubaguzi hauna maslahi hata na Wakristo, ubaguzi hauna maslahi hata na wapagani, ubaguzi hauna maslahi na mtu yoyote. Ubaguzi ni laana na ni balaa. Hatutomkubalia shekhe yoyote, mwanasiasa yoyote, kiongozi yoyote kutubagua kwa sababu ya makabila yetu, kwa sababu ya rangi zetu, kwa sababu ya miji tunayotoka, ni miji ya pwani au ni miji ya bara, ni visiwani au ni mchangani. Upumbavu huu hatutoukubali. Tahdhirul bariya min mafasidi wa adrar al-unsuriyya. Watahadharisheni ndugu zenu, watahadharisheni watu, watahadharisheni Waislamu na madhara na mafsada ya ubaguzi. Tukianza mapambano haya mapema, watu hawa ovu watakoma. Kila mtu akiwasakama, mkawabeza, mkawakatalia, kama ni kwenye mitandao mkatia komenti za kuwasuta na kuwakanya, watakoma watu hawa, na nchi yetu hii na Uislamu wetu utabakia kuwa ni salama. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa aqimis salah.